Alaikum salam.
Nasema hivi, namuuliza shehe.
Naam. Ndio.
Basi.
Mama, mama.
Shamwelea
Okay. Sawa sawa. Umesha kuelewa. Sawa, asante sana.
kuhusu yafaa mwanamke umwache akiwa katika tohara.
Mhm.
Talaka, kuna talaka aina tatu. Kuna talaka ya sunna, kuna na talaka ya bid'a, kuna na talaka ambayo kwamba si sunna wala si bid'a. Talaka ya sunna ambayo ndo tumeambiwa sisi tukiwaacha wake zetu tuwaweke kwa talaka hiyo, ni wewe ukimwacha mke wako umwache hali ya kuwa yuko katika nini?
Mhm.
Tohara, kisha na uwe hujamuingilia. Ndio hiyo ndio talaka haswa tuambie tukiwaacha wake zetu tuwate namna hiyo.
Sasa shekhe, hapa mfano kama jana mlikuwa vizuri tu, mnaongea vizuri, lakini leo ndo mmekosana. Lakini jana ulimuingilia na leo ndo mmekosana, lakini hukutarajia kwamba ulikuwa utaitoa, lakini kutokana na yeye kukosana na kufikiana kikomo au kufikiana shingoni, ukaona kwamba umwache. Hapa kidogo patakuwa vipi?
Sasa ukiitoa kisampuli namna hiyo, kwa mimi hasira zimenipanda hivi sasa na mke wangu yuko tohara na jana tumeingiliana, ukiitoa itakuwa ni talaka ya bid'a, utapata madhambi.
Inabidi ukae siku kama
Talaka itapita, lakini utapata madhambi
sasa, itabidi ukae kama siku ngapi?
mpaka atohirike. Itabidi mpaka aingie kwenye si umemwingilia yuko kwenye tohara, itabidi mwache apate nini, aingie kwenye haidh, kisha atwahirike.
Mm.
Akitwahirika ndio muache.
Oh, ndio.
Tumeelewana? Si kwa usimwache kwa forever, yani ni almuhimu muache akiwa katika tohara.
Kwa kabla hajapata zile, ukishamuingilia na hajapata siku zake, mpaka apate siku zake ziishe ndo mwache.
Maana iftari ushachefua ile pale, ndio yuko tohara, lakini umemuingilia ushaharibu.
Mm.
Sasa unimwache aingie tena kwenye haidh, kisha atwahirike.
Mm.
Akitwahirike ndio ambaye haya nana talaka yako itakuwa umemwata talaka ya sunna, itakuwa ni safi kabisa, na ataanza nini?
Ndio. Mm. Mhm.
Ataanza ida lake vizuri.
Mhm.
Itakuwa hiyo sasa, ikipita hiyo ni tohara ya kwanza, alafu aingie kwenye haidh au kwenye tohara ya pili, aingie kwenye haidh au kwenye tohara ya tatu.
Mhm. Okay.
Na talaka ya bid'a ambapo kwamba wapata madhambi kumwata mke wako ni kumwata mke akiwa katika haidh, au ukamwata katika tohara lakini ukamuingilia kama tulivyosema, hiyo itakuwa ni ya bid'a. Kisha kuna talaka ambapo kwamba si bid'a wala si sunna, ni mtu akamwacha mke wake ambapo kwamba haingii katika ada zake, manake maumbile yake hatoki na damu ya haidh, au akamwacha mtoto mdogo. Sisi katika Uislamu ni kwa tumeruhusika yani kumuoa msichana hata kama hajabalighi, sijui kama tuelewana.
Mhm.
Ni kama Mtume Muhammad alimuona na Aisha akiwa na miaka 6. Kwa hivyo tunaruhusika. Sasa mtu kama amemuoa msichana hajabalighi, hatoki na damu ya haidh, kisha akamwacha, talaka kama hii itakuwa si sunna wala si bid'a, kwa sababu yule binti yani hajafikia yani wakati wa kutokwa na damu ya haidh. Sasa hii itakuwa si bid'a wala si sunna. Hivyo hivyo mwenye mimba itakuwa yake si sunna wala si bid'a.
Mhm.
Nafikiri itakuwa imejibika hii swali.
Bila shaka. Naam.
Naam.